Wadau kutoka kaunti 14 za muungano wa ustawi wa eneo la Ziwa Victoria, serikali kuu na sekta ya binafsi walikongamana katika kaunti ya Kisumu kujadili mbinu endelevu za kutumia kikamilifu nafasi za rasilimali ambazo zimejitokeza kutokana na jitihada za serikali za ufufuzi wa uchumi wa shughuli za majini.
The people of Kenya will tell you blue economy is about fisheries. Blue economy is about the oceans and the seas. But we want to define it even further so that our people can understand the real meaning of blue economy and the real meaning of sustainable use of our waters.
Mkutano huo wa siku mbili unajadili njia za kutumia kwa manufaa ya maji ya Ziwa Victoria kufuatia ukarabati wa bandari ya Kisumu kwa kima cha shilingi bilioni 3 pamoja na ufufuzi wa uchukuzi wa reli.
Which factors are in play? For example, you had the MD, the representative from Kenya Railway. What does railway have to do with the lake? What do tourism have to do with the lake? What does manufacturing have to do with the lake? So it is a very broad area whereby we need to understand it.
Waziri wa Kilimo, Ufugaji na Uvuvi Mwangi Kiunjuri amesema wadau katika ngazi zote hawana budi kushirikiana ili kupata manufaa kamili kutokana na shughuli za uchumi majini.
We are reviving today, what we are reviving the port of Kisumu. Was it there in the 60s and 80s? Was it operational? What happened then? Which lessons do you want to learn from what happened then so that we can say whatever you are doing today can also be sustained? Do we have our landing sites? Are we getting proper use of them? Can we start the industries that were there, processing factories that were there before? Why have they disappeared to Uganda?
Mkutano huo unatangulia ufunguzi rasmi wa bandari iliyokarabatiwa ya Kisumu. Itakapofunguliwa, bandari hiyo inatarajiwa kuchochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo ikiwemo ufufuzi wa biashara ndogo ndogo. Achola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.